Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, cha kwanza wale wote tumefika salama, tumesafiri salama na timu ipo kwenye hali nzuri tu hapo tupofikia, hatuna majeruhi na tumekuja kwa ajili ya kupambana kwenye mchezo. Kikosi kwa upande wetu na staili yetu ya kucheza hiyo hiyo ya kawaida. Kifupi tunaiheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa na wachezaji wetu ni wachanga, hasa kuzingatia sisi ni kituo. Kwa hiyo sidhani kwamba tunatarajia makubwa sana, lakini all in all huo ni mchezo wa mpira. Hatuwezi kusema kwamba tumekuja kwa ajili ya kuluzi, lakini sisi tunajua tulivyojipanga sisi na tunajua tunacheza na timu ya aina gani na experience player na mwalimu mkubwa. Kuna kujifunza na kupambana pia.
Kuna kujifunza na kupambana. Kilimanjaro Wonders wanasema kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini huu ni mchezo wa mpira wa miguu ambao kwa namna moja ama nyingine iko namna ambavyo mpira wa miguu una njia zake. Maswali? Yes.
Kocha, naheshimu sana uwezo wa Kilimanjaro.
Sawa.
Naheshimu sana uwezo wa Kilimanjaro, si rahisi hadi kufika hapa, lakini ziko baadhi ya timu ambazo zikikutana na timu kubwa kama Simba kwenye mashindano kama haya, wachezaji wanakuwa na pressure ama wanakuwa na hofu kwenda kuwakabili Simba.
Sawa.
Sijajua kwa upande wa timu yako, mara baada ya kuzungumza na vijana wako, lakini pia kwa ukubwa wa Simba kwako wewe, unafanya mbinu gani ili vijana wako waone ni mechi ya kawaida, lakini pia muweze kupata matokeo?
Awali nilishasema kabisa kwamba sisi wa vijana wetu ni wachanga, lakini kwenye mpira unategemea na wewe unavyoiandaa timu kwenye mazoezi. Na kisaikolojia wachezaji wetu tunajua tumewaambia nini na wanajua wanakutana na wachezaji wa aina gani. Kwa wao level yao na tunaokutana nao ni tofauti kabisa. Wao ni professional wanacheza federation, lakini sisi ni changa kabisa, tupo kwenye mabingwa wa mkoa wa Kilimanjaro na tunasubiria matokeo hayo. Kwa hiyo vijana wangu wanajua wanacheza na watu wa aina gani. Kwa hiyo wataheshimu wachezaji wanaokutana nao na jinsi tulivyoongea nao mazoezini kwamba sisi tutacheza kama tupo mazoezini, kama tunavyofanya mazoezi na tutavyoenda kupambana ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukasema tunawaheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa na ipo kwenye ligi kubwa. Lakini na sisi tulipofikia hapo tunajua kwa nini tulifika hapo. Vijana ndio platform yao ya kuonekana. Sidhani kama watakuwa wana hofu kukutana na mtu ambaye naye ni mchezaji kama yeye. Kwa hiyo kama anataka kusogea, na hivyo vitu tushavijenga kwenye mazoezi na tushavijenga kwa kuongea kwenye madarasa, kwa sababu hichi ni kituo, ni center ambayo inawekeza kwenye vijana hasa wa mtaani. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo huwa tunawajenga wachezaji mapema kisaikolojia. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tupo hapa, na utaangalia mwenyewe utapata ushahidi kama kesho utaangalia wachezaji wa aina gani wanacheza, lakini utashangaa ni nini wanafanya uwanjani.
Swali lingine? Swali kwa kocha wa Kilimanjaro Wonders? Hakuna maswali tena kwa kocha? Yes.
Sijajua kwa hapa Dar es Salaam mna muda gani, lakini tangu mmefika hapa ukubwa wa maandalizi umeendana na ukubwa wa mchezo wa Simba.
Nashukuru. Ukubwa wa maandalizi tumeufanya tulipotoka. Sisi tumeingia leo asubuhi hapa Dar es Salaam, ni mida ya saa 12:30 hivi, na tunategemea jioni kufika uwanjani na kukagua uwanja na watoto kwenda kwa space, lakini sio wageni wa viwanja vile, kwa sababu tushasafiri. Timu ina almost kama miezi mitatu nyuma tulikuwa Ujerumani. Kwa hiyo watoto hivi viwanja kwao sio vigeni na kucheza kwenye umati wa watu sio wageni, ila tu tunasema ni ile wanakutana na wachezaji wa aina gani, hapo ndo shida. Lakini kwenye swala la uwanja au kuzoea mazingira ni kitu cha kawaida kwao.
Swali lingine? Kwa kocha? Sawa, kocha nashukuru.
Naomba upishane na mchezaji akae hapa. Kocha wa Kilimanjaro Wonders Daudi Timothy Macha amezungumza kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Simba, akisema kwamba wanatofautiana madaraja lakini mpira ni ule ule. Sasa ni zamu ya kwa niaba ya wachezaji, nahodha wa kikosi Hatibu Kigasa.
Naam.
Kesho mnacheza dhidi ya Simba, hatua ya 64 bora katika mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup. Kwenu wachezaji, mko tayari kwa mchezo wenyewe na makocha wenu wamewatayarisha kwa kiasi gani? Endelea.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yako vizuri. Tutafuata maelekezo ambayo tumepewa na mwalimu katika viwanja vya mazoezi. Kila mchezaji ana ari na morali katika mchezo wa kesho. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema, kila mmoja atapambana kuonyesha uwezo wake.
Kwa wachezaji, kila mmoja atapambana kuonyesha uwezo wake dhidi ya Simba hatua ya 64 bora CRDB Bank Federation Cup, Simba dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Ndivyo anavyosema captain wa Kilimanjaro Wonders Hatibu Kigasa. Maswali kwake? Yes.
Asante. Kwa majina naitwa Prosper Perry, natokea Prosper TV. Swali langu ni kwamba mnaenda kucheza na Simba, moja ya vilabu ambavyo viko kwenye ubora wa hali ya juu. Bila shaka mwalimu amekuwa
Hizo ni mbinu za mwalimu, kwa hiyo ni siri za timu, siwezi kusema hapa hadharani kwamba ni falsafa gani tumepewa, lakini mimi naamini mwalimu wetu ametutayarisha vizuri. Kwa hiyo kesho wana michezo wote tukutane KMC Complex, tutaonyesha nini ambacho tumejiandaa nacho.
Swali lingine?
Katibu, mwalimu amegusia kuhusiana na safari yenu ya Rwanda, pengine usafiri ama kutoka ni kujifunza. Kwa upande wenu safari kama hii inawasaidia nini kwenye mchezo mkubwa kama huu wa Simba?
Safari kama hii inatufunza kwamba tunajua Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa na professional player kuliko sisi. Sisi kama vijana tupo hapa kujifunza kupitia wao, lakini tunaamini kwamba utakuwa mchezo mzuri na tunaahidi kutoa upinzani katika mechi ya kesho.
Swali la mwisho kwa Hatibu, captain wa Kilimanjaro Wonders.
Nafikiri labda presha ya mashabiki kwenye nyie wachezaji inaweza ikaathiri vipi mchezo wenu kati ya dhidi ya Simba?
Tunajua kweli pressure itakuwa kubwa kutokana pia wachezaji wetu wengi ni wachanga, hawajazoea kucheza katika pressure hii, lakini viongozi na makocha wameshafanya kazi yao, wametuelekeza kila kitu. Kwa hiyo naamini kila mchezaji saikolojia yake iko sawa kwa ajili ya mechi ya kesho.
Hatibu, kwenu wachezaji, ni fahari kiasi gani kufika kwenye hatua hii ya 64 bora ya CRDB Bank Federation Cup na mnacheza na moja kati ya timu kubwa?
Ni fahari kubwa sana katika timu yetu kwa sababu ni mara ya kwanza sisi kufika hapa, haijawahi kutokea katika timu yetu, na pia ni fursa kwa sisi vijana kila mmoja kupambana kuonyesha uwezo wake, kwa sababu hii ni mechi kubwa, itaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo naamini kila mtu ambaye atakayepata nafasi katika mechi ya kesho atapambana ili kuonyesha uwezo wake ili kusogea sehemu nyingine ya kimpira.
Asante Hatibu.